Lingine nirudi pia hata kwa waimbaji wenzangu. Mimi mnanijua nimeimba miaka mingi sana mpaka ufika leo takribani miaka 20 sasa. Naimba. Sijawahi kuacha kuimba, japo nimepitia mambo magumu mazito mno, lakini sijawahi kumwacha Mungu. Na hata wachungaji waliponionya na kunikemea kwa ukali, sijawahi kukasirika. Kwa hiyo kuvumilia, kuwa na subira na kuendelea kunyenyekea ndio msingi pekee ambao utamsaidia mwimbaji wa nyimbo za Injili kuendelea kuwepo kwenye nafasi alionayo. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu hupinga wenye kiburi lakini huwapa wanyenyekevu neema. Wakati mwingine tunaweza kutumwa tu hata kama hatujafanywa chochote, lakini basi tutii na twende. Hiyo nilitaka nitoe hapa mbele ya Watanzania wote na wengine wote wanaonitazama. Ninaamini sasa kuanzia leo na kuanzia hili ambalo Mungu amelifanya kupitia mikono ya Kuhani Musa, ninaamini kutoka hapa Mungu atamsemesha mchungaji mmoja na mwingine kwa ajili ya mwimbaji fulani. Ninajua kwa sababu limeanza hili kwa makusudi ya Mungu na lina sababu. Na ninajua Mungu atagusa mchungaji mmoja baada ya mwingine, hata kama sio gari. Yako mambo mengi sana ya kuwasaidia waimbaji. Wengine wanaimba hawana hata namna ya kutoka, wana vipaji vikubwa hawana namna ya kutoka. Kwa nilikuwa na wasii sana wachungaji, baba zangu, popote pale mlipo, wasaidieni watoto wenu. Wasaidieni watoto wenu, wanahitaji kukua katika uimbaji. Pale wanapokosea muwaonye bila kusita chochote. Na sisi niseme kwa niaba ya waimbaji, tuko radhi kuonywa, tuko radhi kukemewa, tuko radhi na tunapokea mambo haya yote kutoka kwenye vinywa vyenu. Fimbo inauma lakini inaondoa upumbavu. Kwa hiyo niseme hivi, tuko tayari kuwatii baba zetu, chochote kile mtakachotuambia tutakifanya. Lakini na ninyi mkikaa mjue kwamba sisi ni watoto wenu. Hata kama mnaona wakati mwingine hatukufanya vema, msikose kutuonya. Tunawahitaji sana kwenye maisha yetu ya rohoni. Tunawahitaji sana kwenye huduma yetu ya muziki wa Injili, ili tuendelee kusonga mbele na ufalme wa Mungu ujengwe. Lakini shukrani zangu sana zimwendee Kuhani Musa, na Mungu akukumbuke mahali popote pale ulipo. Ulipotii umefanya, ulipotii sauti ya Mungu ukatenda, na Mungu atakukumbuka. Atakumbuka huduma yako kama ulivyokumbuka huduma yangu. Atatenda kwako kama ulivyotenda kwangu. Mbingu hazitanyamaza katika mema yoyote ambayo utayahitaji kutoka kwenye kiti cha enzi. Mungu akubariki.